So kuna kitu niliona over nadhani ilifanyika over the weekend.
Ehe. Ehe.
Niliona kulikuwa na mkutano fulani ilifanyika, nadhani ni Kilifi, ilikuwa ni nani, mkutano ya wajane.
Eh.
It was widows, yani wajane wamekutana pale na walikuwa wengi sana, nikiangalia the pictures, na walikuwa wanaongelea wajane wamekuwa kitengwa kwa society, wajane wamekuwa wakiwa excluded kwa ile pesa ya serikali pia.
Mhm. Mhm. Jamii. No fundings.
Unapata mtu amekuwa mjane akiwa na 30 years, anafaa ngoje mpaka afike around 55 kama sijakosea ndo aanze kupata zile benefits.
Ndaanze kula hizo riba nini nini eh.
Na ikafanya nifikirie sana because actually walikuwa wengi and unajua mtu mwenye ni mjane ni mtu mwenye mzee alitangulia.
Aha. Aha. Aha.
And for some crazy reasons it moved me because nilikuwa nashangaa, yani wajane wamecome together kama wajane, na walikuwa wajane wengi sana.
Aha.
Usicheke bro, unacheka nini? Aya. Wewe uendi mbinguni, sikuwekei nafasi. So nikajaribu kuunderstand tutasaidia vipi wajane.
Aha.
And hiyo ni Kilifi peke yake, na walikuwa wengi, walikuwa in large numbers, wanaongelea political empowerment.
Aha. Ah. Umesikia ati walikuwa wengi Kilifi tu,
Ilikuwa ni mkutano ya wajane wa Kilifi.
like approximately
Maybe hundreds, hundreds and hundreds.
young 100, young ni 100.
Walikuwa wengi, walikuwa wengi, eh?
Naambia young wako more than 100 hapo.
Oh.
Tuendelee.
Wajua yange akienda huko kwanza, nyumba iko, most of the amenities ziko. Unaanza kama uko na nyumba.
Shida upate mjane, kuna kijana saizi yako vita prop.
Unapata uko na watoto wakubwa kushinda. But sasa and nikawa nasikiliza kuna mmoja alikuwa anaongea, unajua, most of the time imekuwa ikihappen, unajua tuko 21st century, but in different cultures it's so sad kwa sababu anasema most of the time after the husband, the brothers wanakuja wanafagilia everything.
Mhm. Ehe. Mhm. Yeah. Mm. Wanafagilia mali yote. Yeah.
Unapata the husband was on the army, amekuwa akiserve for almost 17 years, amefundisha watoto nini, but after amekufa the family inachukua almost everything.
Mhm. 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 Mhm.
And for me hiyo ndo one of the stories yenye imenigusa over since jana tuachane pale.
Mhm. Ile kuguza. Mm. Na Tovi, unajua ukizungumzia hiyo issue na wajane, mimi number one, kuna kitu wanasema kwamba kama we kwanza, mimi I do tell those men and I'm taking it to men, we kama ni mwanaume na ndugu yako ameaga dunia, hata una aibu tu kukimbilia mali ya ndugu yako, bwana, toka tafuta yako, na uko na watoto, hata wewe toka enda utafute mali yako, young man, unasikia?
Na kuna watoto na kuna nani, mjane hapo hivyo.
Ati ndugu yako ameaga. By the way, mimi nashangaa na hawa wanaume, by the
Eti ulikuwa tukimfundisha, eti ulikuwa tukistruggle na yeye hapa hivi.
mlikuwa mkimfundisha, so
And that kind of argument inaturudisha nyuma sana because utasemaje eti ndugu yako kwa sababu mligrow na yeye, sasa una feel that everything he worked for, sasa wewe it's your time kuchukua.
ati tulihangaika na yeye ni yako. But in the society currently, by the way, mimi nikikupata unafanya hivyo bro, bro, ile heshima kama kwanza nakujua, ile heshima inarudi chini, kwa sababu mi wana feel like you as a man, you as a family. Mimi kwanza I'm always against. There's a time nimepiga kulichoma nikasema daughters in laws, nikiwatetea sana daughters in laws pale. Na wewe kama mama, the father of that boma, wewe ndo mzee katika boma, you should be the first person to stamp your feet pale. Ambia vijana wako mwachane na mali ya huyu, hii ni mali ya hii familia, si mali yenyu. Huyu mke akiamua awaachie, atawaachia.
Ni sawa. Yeah.
Juu kuna wake wenye wanaamua, mimi wacha niache hii boma juu mume wangu alikufa, acha nioleke kwa boma nyingine ni ya.
And actually one thing pia na tafadhali pia mtu akikufiwa na the husband akifiwa, it's okay to remarry.
Nasikia? Akifiwa.
We're in 21st century bana.
Yeah.
Kuoa mtu, unajua kuna one of the cases, mtu aliolewa kwa familia yenu, ndugu yenu akaaga, watoto wakakua, please akiamua kuolewa tena mwache drama.
Na si wewe ndio unamchagulia. Mwache drama te ametoka and so on and so on.
Eti oh, haezi olewa tena to another family.
Why?
Una expect akae
Akae hivyo bwana, 30 years.
ako 28 ama 30 years.
28. Yani mimi nasemanga at the end of the day decision ina belong to somebody, Tovi. When I decide not to marry or remarry, it is my decision. Ni choice yangu, si choice ya mtu kunisaidia ama ni mtu kuniamulia pale. So it's my choice to decide. Huyu jamaa ananivuruga huko penye.
Huwezi multitask.
Siwezi maliza, namwambia achana na hiyo kitu penye iko hapo, sijui wasukuma nini hapo.
Yeah.
So what I'm saying, lazima tuache issue nyingi, unaona?
Watu wajue kuishi na wengine. And the way una feel decision yako ya kumake ina make sense, pia ule wachana make decision zake.